Naitwa Anthony Mwamlima, assistant coach Mbeya City. Tunashukuru Mungu tumesafiri salama kutoka Mbeya. Tumefika hapa tuna kama siku mbili hivi. Maandalizi yetu yako vizuri, tumejiandaa vizuri na tumetumia muda wa mapumziko ambao timu ya taifa ilikuwa inacheza kwa maana ya kufanya marekebisho yale yaliyokuwa yamejitokeza. Ukiangalia kwenye mechi zetu za hivi karibuni hatukufanya vizuri, hivyo tumejipanga kwa maana ya kuja kutafuta matokeo. Sio kutafuta matokeo tu, lakini kuhakikisha kwamba mechi nne zilizobaki hizi tunazitumia vizuri angalau kufikia malengo tuliyojiwekea. Sisi tumejiandaa, haijalishi tunapata matokeo au kutopata matokeo. Ukiangalia mechi nyingi si pale tumesare na tumeweza kushinda, lakini all in all tumejiandaa kwa maana timu tunaenda kukutana nayo ni timu kubwa na tunaiheshimu. Lakini sisi kama benchi la ufundi kiongozwa na mwalimu wangu mkuu Matias Lule tumejiandaa kwa maana ya kuja kupata matokeo. Kama nilivyosema awali, tumetumia muda huu ambao timu ya taifa ilikuwa inacheza, mapumziko yetu yale yalikuwa na focus kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nafikiri unaweza kama benchi la ufundi unaweza ukatoa kitu kwa wachezaji, lakini uwanjani sasa ndio unasubiri majibu yake. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga, kwa hiyo tuone kesho itakuwaje. Dakika 90 zitazungumza, lakini tumelifanyia kazi. Wachezaji wote wako vizuri, tumesafiri na wachezaji ambao tunategemea kuwatumia. Na kuhusu hilo ni kweli tulianza vizuri, lakini mwishoni hapa matokeo yetu hayakuwa mazuri, na ndio maana nikasema tumekitumia. Yani kwanza nashukuru tulipata nafasi, timu ya taifa ilikuwa inacheza, ule muda tumeutumia kwa maana sasa ya kurudi kwenye nafasi yetu, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kucheza kwenye nne bora. Na malengo yetu bado nafikiri yapo pale pale. Ukiangalia na timu, msimamo wa ligi, timu zimebanana sana kwenye point. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kushinda hizi mechi nne zilizobaki, angalau tuone tunafikia malengo yetu kwa kiasi fulani. Haijalishi wana mwalimu wa aina gani, kama wana mzawa au walikuwa na mgeni, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kucheza na Simba. Tunaifahamu Simba na tunaiheshimu na tumekuja kwa maana hiyo. Tumejiandaa kwa maana ya kucheza na Simba. Unajua kwenye ligi siwezi kusema unavyojiandaa na Simba tofauti na unavyojiandaa na unavyocheza na Biashara au unacheza na Mbeya Kwanza. Lazima uingie kwa tahadhari kubwa, na tunajua kwamba tulishinda mechi ya kwanza nyumbani. Simba watataka kulipiza kisasi, ingawa najua Simba hawana cha kupoteza sasa hivi, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Malengo yetu ni kushinda mechi nne hizi zilizobakia, ikiwemo na hiyo ya Simba. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana hiyo, tunaingia na tahadhari ya kuwaheshimu, lakini na umakini mkubwa hivi kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Asante mwalimu, na umezungumzia kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni wakati wako sasa, zungumza na mashabiki, wathibitishie kwamba utaenda kuwapa matokeo mashabiki wa Mbeya City, lakini pia wathibitishie mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwamba watapata burudani kesho.
Nataka kuambia washabiki wetu kwanza, tulipokuwa tunaondoka nao walitusii sana, wakijua position ya timu yao ilivyo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tumejiandaa vizuri na tumefika salama hapa jijini Dar es Salaam, na wachezaji wote wako kwenye hali nzuri na morali uko juu. Kwa hiyo wasubiri dakika 90, kwa sababu unaweza ukasema nitawapa matokeo, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Siwezi nikawapa 100% kwa sababu ule ni mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi kwa maana ya kujiandaa tumejiandaa na tutawapa kile ambacho wanakihitaji.
Na kuhusu burudani?
Burudani wataipata, burudani wataipata kwa maana ya jinsi tulivyojiandaa. Tunaingia kwa kuwaheshimu Simba, lakini pamoja na kupata matokeo, lakini pia tunataka tuonyeshe kwamba na sisi tuna uwezo wa kucheza mpira.
Kwanza kikubwa sisi tunashukuru Mungu, kama wachezaji tuko sawa sawa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tumejiandaa vyema kukabiliana na mpinzani wetu hapo kesho, na sisi kama wachezaji na kama timu kiujumla tuna uhitaji zaidi ya matokeo katika mchezo wa kesho. Haijalishi kwamba sisi tuliwafunga katika first round, wao tunajua hawana cha kupoteza, lakini sisi tuna uhitaji zaidi ya matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Binafsi kwanza naheshimu Simba, wana wachezaji wazuri, Lakini kufunga kwangu goli katika mchezo ule uliopita ilitokana tu na game plan ya mwalimu. Tunafahamu kwamba Simba ni wazuri sehemu gani, lakini pia hawakosi madhaifu yao. Kwa hiyo mwalimu katuelekeza namna gani ya kuweza kucheza katika mchezo wa kesho, kuweza kuangalia yale mazuri yao yasiweze kutuadhibu, lakini pia tutumie madhaifu yao tuweze kuadhibu. Kwa hiyo mchezo wa kesho utabase katika game plan ya mwalimu ambayo tayari kishatupatia, na vyovyote tutakavyokuwa sisi tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho.